Mgogoro umeendelea kushuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya kuhusu kuidhinishwa kwa Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kama kiongozi wa eneo hilo la Mlima Kenya. Siku chache baada ya waziri huyo kuidhinishwa kama msemaji wa Mlima Kenya katika mkutano uliowajumuisha wabunge kutoka kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi.
And going forward, politically, we are going to be part of Mount Kenya East, and we have designated Professor Kindiki Kithure, the CS for Interior, to channel all our issues going forward. At the national level, we are going to use Professor Kindiki Kithure as our point man for any political and national development matters.
Kikundi cha wazee kutoka kaunti ya Embu kimejitokeza kupinga uamuzi huo. Wazee hawa wakiongozwa na mwenyekiti wao Andrew Ireri wamekemea uamuzi huo wakiongeza kuwa hiyo ni njama ya kuligawanya eneo la Mlima Kenya.
Wanataka kumweka kama mwakilishi wa Mount Kenya, sijui ni Kenya, Mount Kenya East ama West ama popote pale. Hakuna mtu ambaye tumekubali sisi ya kwamba akuje kugawanya Kenya.
Wazee hawa wamekashifu viongozi wanaoendeleza siasa badala ya kuzingatia masuala muhimu yanayowakabili wananchi.
Wewe ukiwa mbunge labda ulimwekea kura hiyo, na saa hii unakuja kusema Gachagua ni mbaya. Watu wa Mount Kenya, kwani mafikira yenu imetolewa?
Haya yanajiri baada ya wabunge 48 kutoka eneo hilo la Mlima Kenya wakijitokeza na kulalamikia mgawanyiko wa siasa na kumlaumu Naibu Rais Rigathi Gachagua na kutangaza Waziri Kindiki kama kiongozi wa eneo hilo.
To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country.
James Mwangi, Undugu TV.